Taarifa ya habari. Ujambo mpendelevu wa radio na television Ngoma ya Kivu. Tuanze tukizungumzia kuhusu mahakama ya kijeshi imemhukumu aliyeshutumiwa kwa ajili ya kumpelekea kifo mtoto msichana moja awezaye Ombeni mwenye kuwa na miaka 10 na pia dada yake ambaye amejeruhiwa. Imekuwa ni tariki 9 wakati wa vurugu iliyoripotiwa eneo za Brasserie. Tunakuwa katika mtaa wa Bagira katika mahakama hiyo, askari polisi ameachwa huru kisha mahakama kueleza ya kwamba hakuwa anashutumiwa lolote. Ni moja kati ya warugaruga ambaye amekuwa eneo hiyo ndiye amefungwa kwa kifo katika gereza na pia atalipa fidia ya dola 100,000 kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulingana na vitendo ambavyo ameendesha. Mahakama ambayo imeendeshwa imekuwa pabrasri upande wa watetezi wa wale ambao wamekuwa wakitetea jamaa hiyo, wamesema kutoridhishwa na wanaenda sehemu ya pili kwa ajili ya kuomba ya kwamba haki ipate kutekelezwa katika jimbo la Kivu Kusini. Ni muungano ya wamama wapasha habari AFM maarufu ambayo pia kaeleza kutoridhishwa na hatua hiyo ya mambo ya sheria na kuomba ya kwamba mambo pena yaboreshwe, amesema Julien Baseki ambaye anakuwa coordinator wa AFM katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
AFEM ama muungano ya wamama wapasha habari inalaumu masambo gisi imeendeshwa na tribunal militaire de garnison ya hapa Bukavu, maana huyo policier ambao alikuwa akihusika na ili jambo la kuuiwa kwa mwanafunzi awezaye Ombeni alipashwa pia azibiwa, maana ni silaha ambao alikuwa nayo ndiyo ilisababisha kufa kwa mwanafunzi huyu. Ni kusema tunawaza ya kwamba serikali yetu inahusika pia, na polisi huyo alipashwa hukumiwa pamoja na serikali kwa ajili ya kuréparer préjudice zote ambazo zinaonekana kwenye familia ya muhanga ambaye ni mwanafunzi awezaye Ombeni.
Jimbo la Kivu Kusini halitahusika na chanzo dhidi ya maradhi ya coronavirus kwa kipindi ya kwanza. Hakikisho la kiwaziri jimboni husika na mambo ya afya Cosmas Bishisha katika mazungumzo na wapasha habari radio na television Ngoma ya Kivu. Cosmas Bishisha kasema ya kwamba kampeni ya uhimizaji kwa kupingana na maradhi ya coronavirus ilianzishwa katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo la Kivu ya Kaskazini, Bakongo na pia Okatanga, jimbo ambazo zinahusika na chanzo kwa sehemu ya kwanza ili kupingana na maradhi ya coronavirus.
Kwa sasa sisi jimbo la kwetu halita kuwa concerne na hiyo vaccination. Walifata namna gani nchi yote inakumbwa na hiyo ugonjwa, na kwa sasa tuna jimbo ine ambazo zinakumbwa kwanza sana ni jimbo la mji wa Kinshasa, Bakongo, Katanga na Nord Kivu, na ni hawa ambao watapata chanjo cha kwanza kwanza, na sio watu wote wa hizo jimbo ambazo nimetoka kusema ndio watapata chanjo. Me watu ambao watapata ni waganga ambao wiko mbele ya kutunza wagonjwa, ni watu wengine ambao wanaishi na magonjwa fulani fulani, na wazee, kila mtu yote donc ambaye ana zaidi ya miaka 55, ni hawa ndio watapata hiyo chanjo ya kwanza kwanza. Wakati na sisi lo ya pili itafika, nikiwaza na jimbo la kwetu litapata hizo chanjo, na kwa hiyo muda tutaambia watu wakuwe tayari kwa kupokea hiyo chanjo, kwa sababu ni ya lazima kusudi tuwe na mwili ambao umepata nguvu ya kugombanisha ugonjwa wa COVID-19.
Serikali jimbo la Kivu Kusini imetoa siku 7 kwa waliojenga kunako meta 10 ndani ya ziwa Kivu kwa ajili ya kuanza kubomoa wenyewe. Hatua imechukuliwa Katika azimio iliyosainiwa na liwali wa jimbo la Kivu Kusini Tongo Bijikazi na kuhimizwa na waziri jimboni husika na mambo ya uchukuzi na njia za mawasiliano ambaye ni Swedi Basila, wakati wa mkutano ambao ameendesha na wenyeji na kikundi ambayo imewekwa kwa ajili ya kuorozesha nyumba hiyo, kasema ya kwamba wiki moja imetolewa, kisha hapo itakuwa ni kubomoa nyumba hiyo kutoka serikali jimboni Kivu Kusini.
Tulipata rapport ya commission chargée na conformité ya 10 mètres de rive, na ilionekana kama kufatana na ile rapport, ilionekana kama watu walijenga kiolela ku ile ma espace banasema 10 mètres de rive, na walitia hii ma espace, wengine wanatia fosse septique, toilette mulake, na inakuwa poubelle, laki inakuwa poubelle, na wanajenga nyumba mwa hii ma espace. Njo hivi nilimpatia bwana papa gouverneur rapport na bakaniinstruire kama ifo tuangalie namna gani ya kuvunja, kubomoa hii ma construction anarchique kwa ile ma espace ya 10 mètres de rive, na tunaomba waoccupants ya hii ma espace waanze kubomola bila kusukumiwa, babomole au peke wabomole ile ma nafasi, na mwenye hata bomola, mimi nawaza commission itapita itaibomola, mais ku frais ya kila ya occupant ya ile espace yenye itabomolewa. Donc minaomba population na ba occupants wajikaze, wabomole wao peke bila matatizo, na tutaangalia wenye wa kubomola, si commission itapita itaweza bomola.
Watumishi wa moja wa ofisi ya serikali husika na kazi za umma wamepingana na rumors zinazosema ya kwamba kiongozi wao wa zamani atarudi madarakani. Wameasema kwa kupiga goti walioendesha tarehe 11 Mechi, wakati ambako wamesema ya kwamba hawakubali apate kurudishwa.
Tunakatala na sauti kuu, hatutaki Sede Balola Muhari Donatien arudie tena ku fonction publique kwa kuwa anagandamiza sana, anaharibisha sana division yetu na hatumutaki. Tunalomba gouverneur, tunalomba ba autorité bote, ba député, ministre wa fonction publique, secrétaire général wa fonction publique Kinshasa, batupatie mwingine chef de division, haiko mutu mumoya ndo super aja kupita wengine. Na tunalomba mutu hawezi kuwa wanamususpendre mara pili mara pili tena arudie na hayaweza badilisha. Tunalomba na justice imufuatililie kufranga zenye alikuwa anakula vaja na hata lipa wengine vaja.
Soko ya Kamagema katika mtaa wa Ibanda pamoja na shule Antonio zinakuwa Papanzi zimeonekana kuwa zikikumbwa na hali ya mmomonyoko wa udongo na ambayo imekuwa tatizo. Wamejionewa na ripota kwa na televisheni Ngoma ya Kivu waliojielekeza katika soko hiyo. Kulingana na Safari Mirindi ambaye anakuwa mojawapo wa viongozi wa soko hiyo, ameomba wakuu viongozi kujihusisha ili mambo mabaya yasifike mnamo siku za usoni.
Tulishapiga hodi kila mulango juu ya ile mfereji. Umoma tulibambia kama soko inalipa na ile mataxi inapashwa ifanye kazi pale. Mebakubwa yetu habaone ile mfereji sa kitu. Umoma ni soko ya leta, haiko ya mutu individuel. Makonsekanze ni za mingi juu ile mfereji ilianza katika kadogo kadogo mpaka leo inabeba manyumba, ilishafika kumwisho ya manyumba na manyumba zinataka katika ziende. Naomba wakuu viongozi washughulike na wasikilie watoto ya Panzi huruma, kwa maana ile soko ndo Panzi iko nayo tu.
Kwa kutekeleza mradi ya utafiti katika mpango Tuendelee ya pili Food the Hungry, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FH maarufu imepana vitu ambavyo vinahusika kwa ajili ya kupingana na maradhi ya coronavirus na pia kwa ajili ya kuruhusu hospitali kutumika ipasavyo. Imekuwa msaada ambao imetolewa kwa ngambo ya utafiti ama laboratoire ya microbiologie ya hospitali kuu ya hapa mjini Bukavu na pia kunako University ya Kikatoliki. Yote imekuwa tarehe 13 mwezi tarehe 11 mwezi wa 3 2021. Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu na Radio na television Ngoma ya Kivu.